Mwalimu, hongera na pole kwa mchezo.
Shukran, nashukuru.
Leo RUVU Shooting imeonekana kuwa tofauti sana.
Yale mapungufu ambayo kwa tunaona kwenye timu yetu tumejaribu kurekebisha katika kila position. Kwa hiyo wachezaji wameingia wapya na tumejitahidi kufanya mazoezi japo ya wiki mbili na hii wiki nyingine ambayo imeisha kidogo, at least ile hali ya upambanaji imeanza kuongezeka. Naamini kadri tukiendelea vizuri na speed kama hiyo walikuwa nayo, na mimi tutafanya vizuri.
Uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao kihistoria wanaonekana ni wenyeji wa mkoa ambapo timu inatokea, unadhani una mchango mkubwa kwenye kikosi ambacho uko nacho hivi sasa?
Mimi nafikiri wote walikuja kwa sababu ya uwezo wao, na moja kubwa ambao tunao ni kupambana kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo na tunaondoka na hili kombe la timu kufungwa. Kwa hiyo kila mchezaji ana jukumu hilo. Kwa hiyo na hata kama anatoka pale pale ambapo timu inatoka, cha msingi tulichoangalia kigezo ni uwezo. Mpira wa miguu ni mchakato, kwa sababu kuna kuja unarekebisha eneo la ulinzi, lakini unakuja kutaka tatizo tena kwenye striking. Ukirekebisha eneo la striking na defending, unakuta kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza, tunaendelea kurekebisha makosa ambayo yanajitokeza, mapungufu ambayo yametoka kujitokeza katika mchezo wa leo. Na mimi kwenye uwanja wa mazoezi tunaenda kurekebisha, na mazuri ambayo tunayo tunaenda kuimarisha zaidi ili timu yetu iendelee kuwa bora zaidi.
Kuumia kwa goalkeeper wako namba 1 wakati mchezo hujaisha ilikupa hofu kiasi gani kuona kwamba pengine timu inaweza karuhusu bao?
Asikuwa na hofu yote kwa sababu hata kipa alikuwa nje naye anamwamini pia kwamba ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri kama umeona alivyocheza, kacheza vizuri. So kwanza namba 1 kuwa namba 2 sio tatizo. Tatizo tunaangalia kile ambacho anacho na tunaendelea kumjenga ili mwenzake anapokuwa ameumia aweze kuchukua nafasi ya mwenzie.
Kwa kumalizia, unawaambia nini wadau wa RUVU Shooting?
Mimi nawaambia bado tuendelee kupambana. Nafasi bado ipo, ligi bado haijatuacha sana katika kupata matokeo. Kwa hiyo sisi sote tuungane pamoja, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana kuweza kufanya timu yetu ibaki katika daraja la championship.
Asante sana.
Asante.